Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona leo ambazo zimetufikia hapa za ndani kabisa ni kumuhusu Jux na Harmonize. Bwana, inasemekana kwamba kuna mambo ambayo yalitokea huko zamani, wazee wa kufukua makaburi, wazee wa kufuatilia vitu ambavyo vilishapita long time, ni kwamba wamekuja kuvianika hivi hapa mitandaoni upya. Kama unavyoelewa kwamba wabongo bwana hawana dogo, na wakikutana na udaku wowote ule mpya kabisa wa moto, ubuyu wa moto kabisa, lazima waje wauweke mtandaoni, waje waweke bayana, hususan kuhusiana na hizi story ambazo zinawahusu ma celebrity wakubwa kabisa hapa Tanzania. So hicho ndo kitu ambacho nimekutana nacho leo, ni kuhusiana na makala mojawapo ambayo tumeipata inayomuhusu Harmonize, Jux na Wolper. Hii utaelewa kabisa kwamba hii ni issue ya kitambo kidogo, kwa sababu kama Wolper yupo on the mix na Harmonize, basi unaelewa kabisa kwamba hii ni relationship ya Harmonize ya way back a long time, kipindi ambacho bado Harmonize nadhani alikuwa bado yuko WCB, ndo alikuwa akidate na Wolper kipindi kile cha bado bado sijapona. Bwana, enzi hizo bado Harmonize anafanya collab na Diamond kama kawaida, ndio kipindi ambacho hii issue ilitokea. Sasa kwa mujibu wa hii makala ambayo tumekutana nayo mtandaoni, ni kwamba hapa bwana tumekuta wameandika kuhusiana na hiyo issue, akiwa wameandika kwamba kisa cha Wolper na Harmonize, kisa Wolper. Wameandika hivyo kwamba kisa Wolper, Harmonize anamchukia Jux. Umeona? Wameandika hivyo kwamba kisa Wolper, Harmonize anamchukia Jux. Wakaelezea hapa kwamba bwana, za ndani kabisa ni kwamba kisa Wolper, Harmonize anamchukia Jux. Wakaja hapa wakaelezea kwa undani. Sasa wameandika kwamba hakika ukweli lazima uzungumzwe. Harmonize na Jux wapo kwenye tofauti kubwa kwa kipindi kirefu. Ngoja kwanza tuweke pause hapo. Hii issue ni kwa jinsi ambavyo sisi tulivyoifuatilia kwa undani, inaonyesha kabisa kwamba kuna possibility ikawa ni kweli kwamba Harmonize na Jux kidogo hawana maelewano mazuri sana, japokuwa tumeshawahi kuwaona wakiwa wanazungumza, wanashikana mikono na nini, lakini kama unakumbuka Harmonize alifanyaga concert ya siku mbili mfululizo Tabata kule, na katika ile tamasha Harmonize aliwaleta wasanii mpaka kutoka Uganda, kuna wasanii kutoka Uganda wale wakina, kuna mshikaji alimba nyimbo fulani hivi ambazo zilitrend sana kutoka Uganda kule. Huyu anaitwa, jina litaka linikimbie bwana. Huyu jamaa anaitwa Eddy Kenzo. Nadhani unamfahamu Eddy Kenzo, msanii kutoka Uganda ambaye anafanya vizuri sana na alishawahi kuwa nominated mpaka katika tunzo za Grammy. So Harmonize alimleta Eddy Kenzo na wasanii wengine kibao akina Roberto kutoka Zimbabwe. Ilikuwa ni concert kubwa sana pale Tabata, tulishuhudia na tulikuwepo pale by the way. So katika concert ile ni kwamba wakati Harmonize ameita waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na maandalizi ya ile concert, ni kwamba Jux naye pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao Harmonize alisema kwamba watakuwepo, na hata katika mabango ya kutangaza show hiyo ni kwamba Jux naye pia alibandikwa katika yale mabango, na Harmonize akatangaza kwamba Jux pia atakuwepo, kitu ambacho Jux akasema kwamba hajapenda hiyo issue kwa sababu management yake haijatafutwa kuzungumza nayo kuhusiana na issue ya yeye kuwepo, kwamba management ya Konde Gang haikuicheki management ya Jux kumwambia kwamba bwana tunataka uwepo na nini kabla ya yeye kubandikwa katika yale mabango. Kwa hiyo ni kitu ambacho hajapenda na akasema kwamba hatokuwepo, atolewe hiyo issue, mambo kama hayo yeye hakupendezwa nayo, kitu ambacho watu wakaona kama vile kuna kaukakasi hivi kwa Jux na Harmonize, kwa sababu sometimes huaga wasanii huaga ukiona umebandikwa nini unachukulia poa tu unaenda. Na hii haijamtokea tu Harmonize na haijatokea tu kwa Harmonize na Jux, ilisha kutokea pia kwa Chila na Diamond, kwamba Chila naye pia aliambiwa kwamba alibandikwa kwenye mabango ya Wasafi Festival kwamba atakuwepo, lakini at the end of the day ni kwamba hakuwa ametafutwa before ya hayo yote kutokea, kitu ambacho kilimfanya alipaniki sana. So the same thing applies, hicho kitu kilitokea pia kwa Jux. Watu wakanoti kwamba huenda Jux hataki kabisa mazoea sana na Harmonize, yeye mwanae Jux ni Diamond. So hizo ni vitu ambavyo vinasemekana. Okay, lakini hiyo issue ilitokea by the way. So tukirudi kwenye point hapo, ameandika kwamba hakika ukweli lazima uzungumzwe. Harmonize na Jux wapo kwenye tofauti kubwa kwa kipindi kirefu. Ugomvi wao ulianza kipindi kile msanii Harmonize anavyomshutumu Jux kutoka kimapenzi na Jacqueline Wolper. Umeona? Wakaendelea hapa kuelezea kwamba licha ya kutambua kwamba mwanadada huyo alikuwa kwenye mahusiano na Harmonize, Na alimtangaza JUX public kuwa ni adui yake. Sema watu wengi walianza kulitambua kwa ukubwa bifu lao la JUX, bifu lao baada ya JUX kumgomea Harmonize kushiriki kwenye show yake kipindi kile cha jamaa alivyotoka WCB Wasafi. Ya hii ndio incident ambayo tulikuwa tunaizungumzia. Kwa hiyo inavyosemekana ni kwamba hii issue bwana ilikuwa ina roll tokea long time way back, yani kitambo. Wadau wanakuambia hivyo kwamba JUX na Harmonize walikuwa hawako katika mahusiano mazuri, na sababu wanasema kwamba inasemekana kwamba sababu ilikuwa ni Wolper. Lakini watu wakaja kujua kwamba JUX na Harmonize hawana maelewano mazuri baada ya JUX kugoma kuwepo katika show ya Harmonize Tabata. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Alafu akaja akaendelea hapa kusema kwamba ila ukweli ni kwamba JUX alipita na Wolper kipindi kile yupo kwenye mahusiano na Harmonize na jamaa alitambua hilo, na hapo ndipo bifu lao lilipoanza. Na Harmonize amekuwa akijaribu kuweka ukaribu na JUX ila imekuwa ngumu sana kwake. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Au vipi bwana? So hiyo ndo makala ambayo tumekutana nayo, tukaona kwamba iko very interesting kwa sababu tulikuwa tunaona kabisa kwamba kuna mambo fulani hivi yalikuwa hayaeleweki kati ya JUX na Harmonize, lakini at the end of the day tumekuja kupata confirmation. Tumekuja kupata confirmation kwamba ni kweli kwamba JUX na Harmonize bwana haziivi. Na sababu ya kutoiva ni mambo mengi sana yametokea, lakini kuna hiyo issue ambayo inasemekana kwamba JUX na Harmonize walikuwa hawaelewani kwa sababu ya Wolper. So mimi nahisi kwamba hii issue bwana ni ya kitambo au vipi bwana? Hawa ni vijana, watoto wa kiume, wanaweza wakapatch things out, wakaendelea na mambo mengine, wakashirikiana, tukaona hata collabo kati yao. Umeona? Ni kitu ambacho kitapendeza sana. Nadhani pia mashabiki wengi sana watapenda wakiona Harmonize ametoa ngoma na JUX kwa sababu hawa wote ni wakali. Bwana, wote hawa ni wakali yani. JUX ana vocal kali, Harmonize mtunzi, ana melody na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo wakifanya collab itakuwa poa sana kwa sababu by the way katika history ya mziki wa Bongo Flava JUX na Harmonize hawajawahi kufanya ngoma hata moja. Umeona? JUX na Konde hawajawahi kufanya ngoma hata moja. So huenda haya mambo yanaweza yakaisha na mambo mengine yakaendelea. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu. Hakikisha una subscribe kwa sababu ukisubscribe bwana unakuwa upitwi na kila update ambayo tunakuletea hapa Trend TV, wewe unakuwa wa kwanza kabisa kupata iwapo tu kama utakuwa umesubscribe. Kwa hiyo tunakusii usubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.